Chiko nini lakini? Unatoka wapi?
Natoka kucheza huko nje na marafiki zangu Lede.
Nilishakwambia nini?
Umeniambia nisitoke nje bila ridhaa yako.
Kwa nini umetoka? Nimeshakwambia. Nikikuuliza swali, nijibu kama nilivyokuuliza. Umenielewa? Nakuuliza kwa nini umetoka?
Nisamehe mama.
Hivi wewe mtoto, unataka nipeleke jela eh? Kwa nini kila ninachokuambia hutaki kunielewa? Unataka niongee lugha gani wewe unielewe? Unataka nikwambie neno gani wewe unielewe? Hivi mtoto Karobo. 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 Mungu wangu. Karobo. Karobo. No, nakupenda mwanangu. Nakupenda sana. Nakupenda sana mwanangu, amka basi. Amka, baba amekuja Karobo eh. Amka mwanangu eh. Ndio kweli kabisa mimi sikutania kia Mungu. Sikutanii. Hivyo hivyo eh. Si mimi nafanyaje lakini jamani? Hivyo hivyo eh. Karibu mume wangu.
Vipi, mbona umechangamka sana?
Kawaida tu. Aya basi, Chiko, karibu.
Na Karobo yuko wapi?
Eh? Na Karobo. Karobo nilimwagiza dukani toka asubuhi, lakini hajafanikiwa kurudi mpaka saa hizi. Ikabidi niende nikamtafute, sikufanikiwa kumpata.
Toka asubuhi. Sasa kama toka asubuhi mpaka sasa hivi mtoto hajarudi, na wewe umerelax, tunashindwa hata kumtafuta. Hivi wewe mwanamke, hivi kwa nini unashindwa kuona uchungu na mtoto wangu? Na unajua kabisa kwamba sababu Wewe kuwepo hapa ni Karobo. Karobo haonekani mpaka sasa hivi. Unashindwa. Na ulishindwa nini kunipigia simu? Kunipa taarifa kwamba mtoto wangu hayupo?
Unajua nini? Mimi nilihisi kama nikikupigia simu naweza nikakuchanganya ukashindwa kufanya kazi zako. Kwa hiyo
Nyamaza! Kwa kazi gani za kunichanganya mimi juu ya mtoto wangu?
niliona kama vile nitakuchanganya tu ukashindwa kufanya kazi.
Mbona unanipa majibu rahisi sana? Unajua na uchungu kiasi gani juu ya mtoto wangu? Yaani mtoto wangu hayupo na kuwa na amani gani mimi? Ni ubizi gani wa kazi ambao nitakuwa nao hali ya kuwa nimepata taarifa kwamba mtoto wangu hayupo? Nakuuliza una mpango gani na mwanangu?
Hapana, mimi sina mpango wote mbaya Chiko. Yaani hata mimi mwenyewe pia naumia. Natamani Karobo arudi basi kwa wakati.
Salome. K, samahani, naomba ruhusa. Kuna sehemu nataka kwenda mara moja, lakini sitachelewa kurudi.
Kwa hiyo yaani unataka kuniacha hivi na hivi ninavyoumwa? Kwa hiyo mimi sio thamani sana zaidi ya wanaume zako huko. Eh? Yaani mimi sijapona bado na hali mbaya, unataka kuniacha wafuate wao huko. Mbona una huruma na mimi? Mbona nashindwa kuwa na ubinadamu na kuwa na roho ya kishetani kiasi hiko? Eh? Yaani hata bado hata kunyanyuka peke yangu siwezi.
Lakini K,
Lakini nini? Eh? Lakini nini? Yaani wewe una huruma hata na mimi yani. Aya, fuata wanaume zako sasa wenye maana. Ai! Ah, acha, acha. Ai. Wewe.
Kwani huwezi kuongea bila kunishika? Kwa mimi sina maana.
Lakini Kei, mimi siendi kwa wanaume. Kuna mtu wa muhimu naenda kuonana naye mara moja, tunarudi muda si mrefu.
Sehemu gani bwana wewe? Unataka kwenda wapi zaidi yako mwanaume? Mimi najua unamfuata huko mwanaume tu. Sasa mfuate mwanaume huko afu uone anafa. Ai. Ai ai ai.
Pole. Pole Kei.
Ah wewe, niona. Nenda. Ushaanza kunitibua. Tu gani hata huruma huna. Unakaa bado uniuguze hata ndizi uniletee. Kuondoka ondoka unaenda wapi?
Kei, tafadhali naomba niruhusu dakika chache tu. Ni jambo la muhimu Kei.
Wewe. Nimekwambia nenda kama unaenda. Wewe unataka ninyanyuke hapa? Nitakukanda sasa hivi. Yaani shindwi unajua. Shindwi. Nenda. Wewe. Nimekwambia nenda, mbona unielewi? Ai! Huruma hana. Kwani huruma sio malezi. Ondoka na niacha peke yangu, ona kabisa michiba. Nyanyuka siwezi hapa, ananiacha sasa sijui mimi nani anihudumie hapa. Nimekwambia nenda.
Salome umependeza. Yaani tofauti na nilivyokuona mwanzo. Shemeji yangu anazidi kukupendezesha. Hongera sana.
Aya, umefuata nini kwangu?
Salome, naomba nisamehe kwa sababu niliondoka pasipo kukujulisha chochote kile. Wakati nilipokuwa nakusubiri siku ile ili utoke na bwanako, nilisikia kelele wanaitia mwizi. Kwa sababu niliona nikiingia ndani nitawaharibia starehe yenu. Na nikizingatia ilikuwa ni usiku, ikabidi nikimbilie sehemu nyingine.
Kwa hiyo kenda?
Nilienda kwa ndugu yangu
Umefuata nini?
Salome. Ndugu yangu alipata ajali, aligongwa na pikipiki. Amevunjika vunjika, yani nakwambia hapa alipo hawezi hata kunyanyuka. Kwa hiyo kila kitu ni mimi naitakiwa kumfanyia. Kwa hiyo Salome, nimeona msaada wangu utatoka kwako wewe. Hapa nilipo tu sijui mchana tunakula nini. Jana usiku tulikuwa na kiunga kidogo tu nikamkorogea hiyo ugali akala. Mimi hata sikuweza kula kwa sababu chakula kilikuwa kidogo sana. Kwa hiyo naomba unisaidie Salome.
Hem, nisikilize. Mimi nitakusaidia. Ila kwa sharti hili moja. Subiri. Unaiona hii? Unaiangalia vizuri? Nahitaji saa 11 kama inavyofika. Ushaleta mguu wako hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya hicho unachokichukua. Shika.
Lakini Salome, ni kazi gani hiyo nitakayoifanya saa 11 na nikaipata hela kukurejeshea?
Ikishakuja utaijua. Safari njema.
Chiko nini lakini? Unajua thamani ya huu mwili?
Unajua thamani ya huu mwili? Unajua thamani ya huu mwili? Huu mwili unatumia damu, utumii mafuta. Umeelewa?
Unajua thamani ya Karobo wewe? Nakuuliza, unajua thamani ya Karobo?
Unanipiga kwa ajili ya hicho kipande chako wewe? Huyo Karobo ni nani? Si panya tu kama panya wengine.
Unamwita mwanangu panya? Unatoa wapi hicho kiburi cha kumwita mwanangu panya?
Ni panya ndio.
Pude. Unajua thamani ya Karobo? Unajua thamani ya mwanangu wewe? Mpaka unamwita panya? Umetukuta na mwanangu tunaishi kwa furaha. Alafu leo hii unakuja kumchukua, unaenda kumficha na kumwadhibu. Una akili kweli wewe? Unamwita panya mtu ambaye anakustiri, mtu ambaye ndo anafanya wewe uwepo hapa. Kwa hiyo dhumuni lako lilikuwa ni kumuua mwanangu, si ndio?
Chiko. Ulinipiga mara ya kwanza. Nikakutulizia tu. Lakini sasa hivi nipo tayari kwa lolote. Huu mwili huu unaouona haujawahi kupigwa na mwanaume wa aina yoyote. Leo wewe nani ndio nipige Chiko? Wewe ni nani? Eh? Tumeingia kwenye mkataba wa kazi, sio kupigana. Umeelewa? Sio kupigana Chiko. Sasa leo ndani patachimbika na hauwezi ukanipiga kwa ajili ya hicho kipande chako. Huyo Karobo ni panya tu kama panya wengine. Kwani unazaa umezaa wewe peke yako? Hata sio wengine tuna watoto, tuna familia pia. Hivyo ungekuwa unajua thamani ya Karobo. Wewe ni baba unayojielewa, baba lijali, usingemficha Karobo kwamba mamake ni nani. Mimi ndani kwako, lakini siogopi chochote, siogopi lolote. Usinipanikie mimi, umeelewa? Usinipanikie. Mimi ninachokitaka hapa ni pesa yangu. Hicho kipanya chako utajijua nacho wewe mwenyewe, umeelewa? Nikwambie kitu kimoja tu. Vimba, pasuka, nywea, oza, toa funza zote, ila pesa yangu naitaka Chiko. Pesa yangu naitaka. Naingia ndani. Nikirudi nikifika hapa, pesa yangu hiyo mezani.